Ni majira ya saa 1 za asubuhi, nafika hapa katika kituo kikubwa cha usafiri maarufu Mbagala Rangi Tatu. Kituo hiki ambacho kinahudumia nusu ya wakazi wanaoishi Mbagala, ambao wengi wao wanatumia usafiri wa umma. Na hizi ndizo pirika pirika za hapa za kutafuta usafiri.
Umekuja hapa kituoni muda gani?
Kuanzia saa 10 kamili. Saa 10 kamili.
Saa 10 kamili. Mpaka sasa hivi hujaondoka?
Mpaka sasa hivi sijaondoka.
Unasoma wapi?
Chang'ombe.
Ugumu wa usafiri wa hapa katika kituo hiki ni sharti utumie mabavu, na hii ndiyo hali halisi ambayo niliyoishuhudia.
Kwa sababu kila gari inayokuja mpaka uwe na power au na nguvu. Kwa hiyo ukiwa mdhaifu au unaumwa, huwezi kupanda gari hapa mapema, kwa sababu wenye mbavu zao ndo wanaweza kupanda gari.
Lakini je, faraja yao ni nini?
Nini furaha yako kuhusiana na kuja kwa mwendo kasi?
Mimi naona furaha nzuri tu wa kutengeneza barabara mwendo kasi.
Na labda wewe unafikiri kwa nini unakuwa na furaha hiyo?
Na yote kuhusu kukaa kwa muda mrefu barabarani na kwa kusubiri usafiri, kwa maana kwa kuletwa mwendo kasi naona ni jambo la heri sana.
Unaiambia nini serikali yako?
Naipa hongera na iendelee kufanya kazi na juhudi zake.
Mtazamo wangu kwamba mradi huu wa mwendokasi utakuja kutusaidia sana wakazi wa huko kijijini shamba, kutokana na usafiri tukiwa tunaishi sehemu mbalimbali kuja kuelekea katika stendi yetu ya terminal mpya iliyopo sasa. Kwa hiyo utakuwa umetusaidia kiasi kikubwa sana kuhusiana na swala la usafiri.
Matumaini ya mradi huu wa mwendokasi kutoka Mbagala kuelekea mjini yameanza kuonekana, ambapo wakazi wanaotumia njia hii wataweza kunufaika. Na hii ni jitihada ya serikali iliyoko madarakani kuhakikisha kwamba tatizo la usafiri kwa wakazi wa Mbagala linamalizika.
Otherwise kazi zinaendelea na maeneo yote miradi inayoendelea, wananchi waruhusu wakandarasi waendelee kufanya kazi. TANESCO na nyinyi muwe wepesi. Tumepata shida sana Mbagala, namna ambavyo wanasema wanataka kutoa nguzo, wanataka kuunganisha umeme. Tumekuwa wazito mno, tuwape ushirikiano. Unajua mradi unapopita unagusa mambo. TANROADS, DAWASA, kuna mabomba, kuna TANESCO, lazima mtoe ushirikiano. Hizi taasisi zote ni za serikali. Otherwise sisi tunaamini kwamba ikifika Machi mradi huu utakuwa umekamilika na kuelekeza nguvu katika awamu ya 3 na 4 na 5 na hatimaye yajayo yanafurahisha.
Ukamilishaji wa mradi wa awamu ya pili wa mabasi yaendayo haraka utaleta hafueni kubwa usafiri kwa wakazi na watu wanaotumia njia hii kutoka Mbagala kwenda mjini. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Kulthum Ali.